Mambo vipi? Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Karibu sana ndugu yangu unayenisikiliza, nikukaribishe kuweza kuisikiliza simulizi mpya ambayo tunakwenda kuianza leo. Simulizi inakwenda kwa jina la Lalago. Karibu sana. Lalago ni hoteli ya siri ya matajiri wanaopenda uzinzi. Hoteli hii ni kama kasino ya uzinzi. Hoteli hii mtu akitoka anapotoka anakwenda akiwa amevaa mask. Akifika anakwenda kucheza kamari ya uzinzi. Yaani unaweka dau na utakayeshiriki naye tendo, kuona nani atawahi kuchemka kwenye tendo. Mwanamke anaweka dau na mwanaume anaweka dau. Atakayewahi kuchemka na kuameliwa. Gharama za kulipia hoteli hii ni takriban 500,000 kwa kila saa moja mtakalolitumia pale hotelini, ambayo 500,000 hii haihusiani na dau mtakalokubaliana kuweka. Sasa Lato Mwinga, mwanaume ambaye ana familia yake, mke na watoto wawili, lakini Lato ni superstar pale Lalago Hotel na hajawahi kuliwa pesa yake hata siku moja tangu siku yake ya kwanza kukanyaga Lalago Hotel, isipokuwa huwa wanatoka draw na mwanamke mmoja ambaye ni lidada jitu zima kidogo lenye umri usiopungua miaka 45 au 43. Kila Lato anapobet na hili lidada huwa hajawahi kupatikana mshindi, sababu lidada ni lilifundi sana, yani ni limama fulani la pwani ambalo lina balaa kwenye mambo ya ndani. Sasa ikafikia hatua Lato kila anapoenda Lalago haendi kwa ajili ya mtu mwingine yoyote zaidi ya lile lidada. Basi kila mmoja akawa anamkubali sana mwenzie. Lato analikubali lile lidada na lidada likawa linamkubali sana Lato. Lakini kama ulivyo utaratibu wa Lalago, hakuna anayemjua mwenzie zaidi ya kuonana wakiwa na mask. Na kwenye show hakuna maongezi, ni show tu, kazi kazi, kama vitani. Kila mtu anaogopa akiongea, pengine aliyewekeana naye dau anaweza akawa anamjua. Basi utaratibu ukawa ni huo. Lato akimiss show ya kibabe anaenda Lalago. Akifika anamuulizia yule dada kama yupo. Akimkuta anapanda dau, wanapiga show, na siku zote show inaisha bila yeyote kuliwa. Lato kwa jinsi alivyokuwa akiliona lile dada, weupe wake, jinsi lilivyo na nyama na jinsi linavyoweza kuzitumia zile nyama, mbwembwe alizonazo, kiuno kidogo kilichozungukwa na cheni mbili nyembamba za gold, Lato akaanza kupata hamu ya kuuona uso wa lile lidada, lakini kila alipoliambia dada likawa halijibu kitu, lenyewe ni show tu na vitendo. Lato akafanya vile kama mara mbili tatu hivi, lakini lidada liliendelea kusimamia msimamo wake na bila kujibu neno lolote. Lalago ni hoteli iliyojaa usiri na ni hoteli inayoheshimu sana usiri wa mtu, na ndiyo maana mambo yake yote na mazingira yake yote yamekaa kisirisiri. Hakuna anayekuja Lalago akataka kujulikana. Hata watu hutambuana kwa majina ambayo siyo yao, sababu wengi wanaokuja Lalago ni watu wenye nyadhifa zao na pesa zao, au makamaria wa ngono ambao wanajiamini kiuwezo wa kufanya tendo kwa muda mrefu bila kuchoka. Sasa kama ilivyo kawaida ya Lato, siku hiyo alimiss kupiga show za vita, akachukua pesa bank akaingia zake Lalago. Alipofika akamuulizia mtu wake ambaye pale Lalago alikuwa anajulikana kwa jina la Lidada. Alipouliza akaambiwa Lidada halijaonekana tangu mara ya mwisho alipobet naye, hakurudi tena tangu siku hiyo. Lato akasema okay, akaondoka zake. Basi ikawa kila Lato anapoenda Lalago anaambiwa Lidada halijatokea tangu siku ile. Kila anapoenda anajibiwa vile. Lato akaanza kupata kiu na Lidada, kiu ambacho kila akijaribu kutafuta wa kukikata pale Lalago hampati. Basi Lato akaanza kuwachukulia maelezo wafanyakazi wa pale Lalago, ambao kwa taratibu za Lalago nao wote huvaa mask ili wasijulikane sura zao, na wote hutumia majina ambayo si majina yao halisi. Lato akatangaza dau kwa atakayeweza kumpa taarifa zozote kuhusu Lidada au namna ambayo anaweza kumpata atampa pesa. Lato akaweka wazi dau lake shilingi milioni 1 kwa atakayepata taarifa zozote za Lidada, na akalazimika kutafuta laini ya simu ambayo ni maalum kwa ajili ya kupewa taarifa. Ni namba ambayo haijulikani na mtu yeyote zaidi ya pale Lalago. Kwa utaratibu wa Lalago, mawasiliano ya simu hayaruhusiwi kabisa, lakini Lato akatoa pesa na kuacha namba zake kwa wafanyakazi ili kama lidada litatokea apewe taarifa. Basi pamoja na dau aliloliweka Lato kwa wafanyakazi wa Lalago, lakini hakufanikiwa kupata taarifa zozote za lidada, sababu usiri wa wanaokuja Lalago ni mkubwa, kila mtu analinda heshima yake. Basi Lato akaanza kukata tamaa na kumpata lidada. Akawa anakaa labda baada ya mwezi ndio anapita Lalago kuulizia, na akiulizia anaambiwa lidada hajatokea. Basi anaondoka zake. Ikapita miezi 5. Siku hiyo Lato akiwa ofisini kwake, simu yenye ile namba ambayo aliiacha Lalago ikaita. Lato haraka akafungua drawer, akatoa ile simu na kuipokea. Alipoiweka sikioni akaambiwa, Lalago hapa, lidada limekuja na linakuulizia. Basi Lato akaacha kila alichokuwa anafanya, akatoka mbio akaelekea Lalago, akavaa maski yake na mavazi kwa ajili ya kuingia Lalago. Alipoingia akalikuta lidada lipo pale kama kawaida, na kama kawaida ya Lalago ni mwendo wa ishara na vitendo tu, hakuna maneno. Basi likawekwa dau mezani. Lidada na Lato wakaingia kwenye chumba kwa ajili ya kuikung'uta show. Ikakung'utwa show ya kibabe sana, na kwa jinsi Lato alivyokuwa amelimis lidada, basi kwa mara ya kwanza akajikuta amewahi kutepeta. Pesa aliyobet ikaliwa kwa mara ya kwanza katika historia yake tangu alipoanza kukanyaga Lalago. Basi Lato akamwambia lidada, leo ni mara ya tatu navunja taratibu za Lalago kwa kukuongelesha. Kwa mara ya kwanza leo unanishinda. Nilikumisi sana, bado nina kiu ya kutaka kuiona sura yako. Kama hutojali, hata ukitaka nilipie, nitafanya hivyo. Lidada likawa limekaa kimya tu huku linamwangalia Lato. Lato akamwambia, okay, ngoja nifanye hivi. Lato akavua maski yake aliyokuwa ameivaa na kudhihirisha sura yake kwa lidada. Lidada lilipoiona sura ya Lato likashtuka, likachukua nguo zake haraka na kujizuia kama anayefunika sehemu zake za siri. Lato akashtuka kuona lidada limeshtuka kumuona, akamuuliza, tunafahamiana? Lidada bila kujibu chochote likakimbilia chooni haraka, akavaa nguo zake na kutoka. Lato akaendelea kuita huku akisema, unanifahamu? Tunafahamiana. Lidada likanyoosha kidole chooni ili kumwashiria Lato chooni, kisha likaondoka na kutoka ndani ya kile chumba. Lato akataka kulifuata, lakini akakumbuka hajavaa nguo wala mask. Akachukua mask yake akaivaa, kisha akajiambia ngoja aende chooni ili akaone kwa nini lidada lilimuonyeshea chooni. Lato alipoingia chooni akashtuka kuona maandishi yaliyoandikwa kwa wanja kwenye kioo cha chooni yanayosomeka Lato. Lato akashusha pumzi, akajiambia lidada linanifahamu, ndiyo maana lilishtuka nilipovua mask. Lato akajiuliza atakuwa nani yule na ananifahamu vipi? Lato akavaa nguo zake, kisha akavaa na mask, akatoka kuondoka, huku mawazo yakiwa mengi kichwani mwake, akijiuliza yule ni nani, bila kupata majibu. Lato akawa anafikiria watu wanaowafahamu ambao wanaweza kuwa na mwili kama walidada. Akafikiria sana, lakini kila akifikiria kichwani wanakuja watu, lakini anajiambia sio rahisi watu wale kuja Lalago. Nafsi moja inakubali kuwa akifuatilia anaweza kulijua lidada ni nani, lakini nafsi nyingine inamwambia kwa vyovyote kama ni mtu anayemjua hawezi kukubali akamfahamu. Lato akarudi nyumbani kwake, lakini mawazo yakawa mengi sana. Anawaza ina maana kwa kipindi chote hicho amekuwa akinyanduana na mtu anayemfahamu, shoo zote za kibabe zile. Kila akitafakari akawa anaishiwa na nguvu, lakini bado swali gumu na lisilo na jibu likaendelea kutawala kichwa chake, akijiuliza atakuwa nani, lile lidada ni nani? Basi Lato akafika nyumbani, akaendelea na ratiba za nyumbani kwake kama kawaida, lakini hakuwa sawa kabisa. Kichwa kikawa kinazidi kutafakari, lile lidada ni nani? Mke wa Lato Akaona mumewe hayupo sawa, akamuuliza, vipi, kuna tatizo lolote? Mbona kama hauko sawa? Lato akazugazuga kwa mkewe na kusema, hakuna kitu, nipo sawa. Usiku wa siku ile kwa Lato haukuwa mzuri, hakulala. Hofu kubwa kwake ikiwa vipi kama ni mtu anayefahamiana naye, halafu ni mtu anayeheshimiana, itakuwaje? Itakuwaje mkewe akijua? Lato kila akituliza kichwa kulikumbuka lidada jinsi lilivyo, na akiangalia watu anaowafahamu ambao wana umbo na rangi kama lidada, wote hawajakaa kufanya yale lidada anayoyafanya. Lakini akajiambia hata hivyo inawezekana, sababu Lalago mambo yote yanaendeshwa kwa usiri mkubwa, na ndiyo maana yote yanayofanywa yanafanywa watu wakiwa wamejificha sura na bila kuzungumza chochote ili wasijulikane hata kwa sauti. Lato akajiambia kama lidada atakuwa ni moja kati ya hawa watu watatu anaowajua, itakuwa hatari sana, kwa sababu kwa umbo na rangi la lidada vinaendana na watu watatu anaowajua. Mtu wa kwanza ambaye Lato akimwangalia anamuona anafanana na lidada kwa kila kitu ni shangazi yake mkewe Antitifa. Yaani kila Lato akijaribu kutofautisha kati ya Antitifa na lidada, hakuna wanachotofautiana kwa rangi na umbo. Lakini pia Antitifa yupo vizuri kiuchumi. Kwa hiyo Lato anaona kuna uwezekano mkubwa lidada akawa ni Antitifa. Kitu pekee kinachomtia mashaka Lato ni kwamba Antitifa ni mpole sana, mtu wa dini na anayependa sana familia yake. Sio rahisi kwenda Lalago na sio rahisi kufanya vitu anavyovifanya lidada kwenye tendo. Mtu wa pili ni mke wa bosi wake Datunu. Kila akimwangalia Datunu, rangi yake na umbo lake vinafanana kabisa na lidada, na uchumi wa kulipia Lalago kwa kubet kwenye tendo anao. Lakini Datunu pia ni mtu mpole sana, mtu wa principle, yupo serious sana na mambo yake muda wote, lakini anampenda sana mumewe. Sio rahisi kuwa mraibu wa mambo yanayofanyika Lalago. Mtu wa tatu na wa mwisho ni Sister Anna, ambaye ni msimamizi wa kituo cha kulelea watoto yatima kilicho chini ya kanisa Katoliki, ambacho Lato ana utaratibu wa yeye na familia yake kupeleka misaada kila mwisho wa mwezi. Umbo la Sister Anna, rangi yake na hata namna anavyozungusha macho yake anapotazama yanafanana sana na lidada. Lakini Lato akajiambia kwa Sister Anna ndiyo sio rahisi kabisa, sababu yeye ni sister wa kanisa Katoliki. Tendo la ndoa halimuhusu kwa namna yoyote ile.
Mwamba